Kinyume na matakwa yangu. Nilijaribu sana nikuweke mtu wangu wa karibu, lakini umeenda kinyume na matakwa yangu. Sasa nimekuleta huku ili kivuli chako kiende kufanya kazi huko duniani, na utaendelea kukaa hapa hapa mpaka utakaposhika adabu yako.
Shem, bora nimekuona.
Ehe, kuna
Hivi huyu ndugu yako Zedi umemwona?
Zedi bwana, sijaonana naye kwa siku kama mbili hivi. Sasa mimi nilijua labda atakuwepo kwako.
Bora hata wewe mbili.
Hata muda huu nilijua yupo kwako.
Sijamuona, yani nahisi wiki sasa naenda. Mimi sijamuona, hajaja nyumbani, yani sielewi, mimi nikajua bora umemuona.
Mimi nilikuwa naye juzi, tumepiga story kadhaa. Nikajua labda siku mbili hizi itakuwa yupo kwako. Sababu hata kuniaga na tabia yake mimi nisipomuonaga najua yupo kwako shemu.
Basi kwangu uongo, hajaja kabisa, sijamuona.
Sawa. Hem, fanya hivi. Hem twenzetu tukamcheki kwanza. Hem, twende wote. Sababu hata mwenyewe naishi naye.
Haina shida basi.
Mwenyewe naishi naye. Kwa hiyo twenzetu afu mambo. Huyu jamaa anakuwa anakosea. Ukiona kama hajanitafuta, sijamuona wiki. Yupo kwako au yupo kazini? Sasa kazini hayupo, kwako hayupo. Umeona? Sasa fanya wewe unaenda kamcheki.
Ndo naisha twende wote.
Nimechoka mimi na nimetoka mbali. Mbele si huko kwa mguu.
Ah, si basi nikamwangalia. Mbona hayupo? Kanunua shuka jipya. Makubwa. Kiatu mpaka kitandani.
Vipi? Nini? Nini mbona ni kidole tu? Jamaa uko wapi? Kiatu au? Nimefanya nini sasa? Tuondoke, tuondoke. Tuondoke. Wewe njoo kwanza sasa usikimbie. Ah. Unajua mimi pale kwa sababu tu nimekimbia kutokana na kwamba Nilishtuka ghafla, lakini sio kama nimeogopa yani. Mimi sio kama nimeogopa. Mimi kwa sababu tu kuna namna nimetetemeka pale, yani mpaka nimeshangaa kiatu kinatoaje shoti. Sasa subiri, nikoje kwaje?
Mimi chanzo naingia tu. Kwanza nimekuta shuka jipya nimeshangaa. Nikasema kanunua shuka jipya. Kaweka kiatu yani uchafu mpaka kiatu kitandani. Nichukue nikitoe kama kilichokukuta ndio kilichonikuta mimi.
Yeye mwenyewe hujamkuta.
Sijamkuta, nimekuta kiatu.
Kiatu kilionirusha mimi ndio na wewe kimekurusha vile vile.
Yaani hivyo hivyo.
Ndio maana ukashtuka, nimesikia sauti hapo ndani.
Sasa
Sasa tunaitwa hii nini kaji tunafanyaje?
hapo hamna kuulizana. Kwa mtaalamu ondoka.
Kitu kidogo mtaalam, kitu kidogo mtaalam.
Sasa unaona kama unafanya nini hapa?
Labda tu pale kuna switch kwa pembeni ilikuwa imewaka, ndio maana ile shoti imenanilia.
Wewe uliona haya pale mpaka useme switch. Twende kwa mtaalamu bwana, acha ubishi. Mambo mengine sio kubishana.
Ndio maana kwanza mimi kitu nakiona. Si kiatu kina shoti. Sasa mtaalamu say, hebu tufanye kitu kimoja. Tufanye kitu kimoja. Fanya hivi. Tuje tena baadaye.
Baba mimi hapa sirudi tena. Wewe kama unabaki baki, mimi tutakutana huko, naenda zangu kwa mtaalamu. Sasa mengine aendelee.
Kwa hiyo kwa mtaalamu ndio kufanya nini sasa?
Sio naeleza matatizo, unaona nataka tufanyaje sasa?
Kumuelezea kwamba kiatu kina shoti?
Wewe unaona hadi mambo yaliyopita ndo ataangalia sasa.
Hebu tujaribu tuone, pengine inaweza kusaidia.
Sasa mambo si hayo. Sasa sasa mbona nakuwa mvivu kiasi hiko afu mwanaume?
Wewe hujapotea njia kweli?
Mimi sijapotea hapa bado. Tunaenda hivi, yaani tunafika.
Sasa wewe kwa mtaalamu sio saidia kupotea.
Sipotei bwana. Sasa kwani mimi sina akili?
Mwanzo wa mwaka kafara bado hazijaisha vizuri.
Hamna bwana, hamna.
Mwisho wa siku tukachukuliwa huko tukafanya.
Wewe twende. Sasa hivi inabidi ndio twende tena. Uoga tu.
Hamna, lazima uwe mtaalamu kidogo wa masuala.
Ya kwako. Kwa hiyo kwa mtaalamu ndo unaanza kukaa hivi na wewe.
Em ngoja kwanza, em ngoja muangalie kwanza.
Katoto.
Anti. Mbona leo umekaa peke yako njiani hapo uogopi?
Mama ameniacha mwenyewe, naogopa kwenda nyumbani.
Amekuacha?
Ndio, ndio, hapo juu.
Kwa hiyo nyumbani unapajua? Wapi? Haya, twende tukupeleke. Si unaogopa kwenda mwenyewe?
Ndio.
Haya, twende nikupeleke.
Tumpeleke?
Twende ndio.
Tuweze. Ah, unajua mambo.
Yaani hapa kazi juu ya kazi. Twende.
Haya mambo unajua lazima tuwe makini. Basi nakumbuka njia hapo ni wapi? Sasa kupoteza. Mimi hapa sasa sijui.
Ndio tumekula mambo ya huko.
Mm.
Haya, kwa tushafika.
Sasa yeah. Kwa hiyo ndio hapo nyumbani umefika au?
Hapana, sio hapa, ni pale.
Jamani, wewe unasema juu si ndio hapa?
Kwani ukumsikia vizuri?
Mimi nimekaniambia hapo juu.
Lakini njia hatupotei ambako tunaelekea.
Ndio huko huko ndio.
Ah, tumpeleke chapo afu.
Ah, twende.
Hapo juu. Sasa usipeleke tena mdogo wetu.
Wewe kwa nini wapi? Kule juu.
Na hapa kuna ubali.
Na hapa hapo tena juu.
Kuna ubali.
Kwa si tushafika au?
Eh?
Bado? Wewe dogo. Dogo. Bado hujafika hata. Si ndio hapa nyumbani?
Eh?
Bado?
Eh? Eh.
Huja atatupoteza wewe. Huyu atatupoteza. Sasa mama yako anakuachaje kule afu kumbe hata mtaa wenyewe ndio mbali hivi na kwenu.
Ah, bana, kama tunaenda pembeni.
Bwana.
Angalia, mwambie pale mbele kazi ya.
Twende twende. Wewe dogo. Ah.
Yupo.
Yupo, sio ameelekea wapi? Kwa huu mtaa unaujua huu mtaa gani?
Anaujua. Kaupotea tushapotea.
Ehe, kazi hiyo.
Mtaalamu ndo kazi.
Tunafanyaje?
Tunafanya tumeonekana na polisi, tuendelee na safari yetu. Unamuona huko?
Ah, sasa tushapotea. Mtaa hata sijui. Sijui wapi.
Mwenyewe ndo siujui kabisa. Kama vipi hapo safari ya kwenda huko ihairishwe, turudi nyumbani.